Watu huya kimya, lakini hubeba amani. Uncle Bujoro, jina lako lina heshima na thamani. Aliposimama katikati ya mawimbi ya maisha, ndoa ya dada yake ikapata mwanga wa kesho. Eh. Kuna watu huya kimya, lakini hubeba amani.
Kwa bahati mbaya tangu siku ile tulipogombana sijaona naye tena mpaka leo. Maana aliondoka kwa hasira mpaka leo ninavyoongea yule dadangu. Sijaona naye mpaka leo Naso.
Ila hujachelewa. Mtafute, nenda kamwombe msamaha. Yanazungumzika mdogo wangu. Sawa? Umeelewana? Yanazungumzika, acha kuweka uzito bwana. Sawa? Yesu anakupenda. Haya, kuwa happy basi, mimi sijakuzoea kwa hiyo. Nipe tano. Kuwa happy bwana, vipi? Haya, mimi nipo ndani basi.
Ah.
Eh. Kuna watu huya kimya, lakini hubeba amani. Uncle Bujoro, jina lako lina heshima na thamani.
Razia. Vipi, uko poa? Unajua Razia, hicho kitu unachokifanya ni kitu kikubwa sana. Unajua kwa nini? Ni vigumu wanafunzi kujitengea muda wao wa ziada wa kujisomea wanapokuwa majumbani mwao, lakini wewe hicho kitu umefanya hapo, nakupa 100%. Sawa. Razia, dada yuko ndani au hayuko?
Sikiliza mjomba, ukitaka nikwambie wapi mama alipo, nisaidie kwanza haya maswali ya shule, afu ndio nitakwambia mama wapi alipo.
Kamjomba kajinga kajinga, ndivyo ulivyoniita, si ndio? Leo nataka nikusaidie maswali, itawezekanaje? Halafu kama wewe mwalimu wa hesabu amewapatia hayo maswali, nina imani atakuwa ametoa ahadi kwa wale watakaofanya vibaya. Tena ahadi hiyo ni ahadi ya maumivu.
Kwa hiyo hutaki au?
Sio sitaki, weka neno mgomo.
Mjomba, si uje nisaidie haya maswali?
Sitaki. Yaani hapo unasemaje? Usinisumbue.
Eh. Kuna watu huya kimya, lakini hubeba amani. Uncle Bujoro, jina lako lina heshima na thamani. Aliposimama katikati ya mawimbi ya maisha, ndoa ya dada yake ikapata mwanga wa kesho.
Kuwa na machozi, mioyo imechoka, maneno yamekuwa makali, matumaini yamefifia. Lakini hukukata tamaa,
Unalia nini rafiki yangu Razia? Naomba nyamaza.
ukasimama kwa hekima.
Ningelijua kuwa haukuelewa somo darasani, ningekusaidia. Kikubwa tunakaa dawati moja, nitakusaidia vile niwezavyo.
Asante sana rafiki yangu.
Unajua nini Asma na Razia? Tusiishi kinyonge, sisi ni majirani. Pindi tu mwalimu anapotugeia kazi ya nyumbani tunafanya kwa pamoja, au mnaonaje?
Alafu kweli.
Basi tondokeni nyumbani, mnachelewa.
Mama Radhia,
Mume wangu.
sasa mimi natoka mara moja.
Unatoka? Unaenda wapi mume wangu?
Naingia mtaani mara moja, kuna mishe nafuatilia.
Unaenda kufuatilia mishe gani?
Si unajua ila nitarudi jioni usijali.
Hapana mume wangu. Naomba ubaki.
Ndio maana nimekwambia
Mume wangu ubaki na mimi.
Ndio maana nimekwambia naenda mara moja, jioni nitarudi.
Mimi sitaki utoke. Haya, rudi mume wangu. Rudi na kuomba. Sawa?
Haya bwana, haina shida.
Haya. Nakuja sasa hivi, ngoja nimalizie kusuza nguo afu nakuja. Haya.
Nyasa, kuna tatizo?
Nyasa, moyo wako ulimuita Bujoro, japokuwa dunia ilikupeleka mbali,
Ningependa kujua sababu ya chozi lako. Kwa nini binti mrembo kama wewe unatoa chozi? Nyaso, niambie.
Mjomba.
Razia, nini tatizo? Sasa mbona umeniharibia Razia? Tatizo nini?
Mjomba, nimekukosea, naomba unisamehe.
Kwa unataka kujirudi, si ndio? Unachokisema huko sahihi kinatoka moyoni. Yaani wewe binti mdogo alafu unakuwa na tabia mbaya. Mimi ni mjomba wako, niheshimu kama mjomba wako. Umenielewa? Ah, nyamaza usilie. Nyamaza, nimekusamehe.
Kweli?
Ndio.
Nimejifunza kwamba uaminifu ni zawadi, haumpi kila anayesema anakupenda.
Nenda kwa dada yako. Umenielewa?
Mapenzi ya kweli hayasaliti, yanalinda moyo hata wakati wa dhoruba. Nikikumbuka jina lako bado naamka na maumivu, lakini sitaruhusu machozi yanitawale milele. Nitainuka tena, nitapenda tena, kwa sababu moyo wa kweli haukati tamaa. Moyo wangu umevunjika vipande, lakini bado
Niambie mwanangu Justin.
Unajua nini? Mdogo wangu anazingua kinoma.
Vipi tena?
Yaani yule mtoto anaweza katoka nyumbani saa 2 asubuhi akarudi saa 12 jioni. Alafu nikimuelekeza sasa anipandishia sauti. Sijui ananichukuliaje mwanangu.
Da! Hapo sasa Justin, wewe ndio kaka huyo. Sio ushanisoma eh? Yule mdogo wako inapaswa umuelekeze kwamba sasa hivi dunia imeharibika, atapotea yule. Bado mtoto mdogo sana yule, atapotea. Fanya hivyo ndugu yangu. Huyo mdogo wako kaa naye chini, muelekeze vizuri kabisa. Unanielewa eh? Sawa. Nyaso.
Kila nilichokifanya kilikuwa kwa ajili yetu, lakini hukuthamini hata kidogo. Uliniacha nikipigana na huzuni, wakati wewe ukicheka na mwingine. Nimejifunza kwamba uaminifu ni